Kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni ikimuonesha mwanadada wa mitandao ya kijamii Tunda Cappuccino, ambaye pia ni mzazi mwenza wa msanii Whozu, akimuigiza sauti mpenzi wa Whozu wa hivi sasa ambaye si mwingine bali ni superstar Miss Tanzania wa zamani Wema Sepetu, ambapo kwenye hiyo video ilikuwa inamuonesha Wema akizungumza muda mfupi baada ya kuwa amejifungua mtoto wake wa kwanza na mtoto ambaye amempata na Whozu. So mama mtoto wa Whozu ambaye ni Tunda akameigiza.
Muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza, hivi we ni wangu we?
Wakati Wewe ni wangu. Hauamini.
Sasa akiwa na nyonya hapa, nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kuwa.
Lakini imewezekana.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu na yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zile.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Mwacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu.
Mwacheni.
Kuna swala ambalo liko mitandaoni kuhusu hawa wawili ambapo limekuwa likihusisha namna fulani ambayo waja wamekuwa wakitiatia maneno. Tumemwona Wema akiwa na mtoto wa Tunda ambaye ni mtoto wa Whozu, kwa sababu ni mpenzi wa Whozu. Anapokuwa Whozu na mtoto, mara nyingine amekuwa akionekana iko na Wema na Wema akimpenda kama mtoto wake. Wengine wakisema naye apate wa kwake, wapate wake. Na bahati nzuri akaja kupata mtoto wake akiwa amezaa na Whozu, ambapo sasa huyu mtoto atakuwa ni ndugu na mtoto wa Tunda. Tumempata Tunda mwenyewe huyo hapa, anafunguka zaidi kuhusiana na uhusiano wao. Kumbe hawa wawili wanawasiliana, na kama kuna mtu ambaye alikuwa mtandaoni anahisi wana tofauti, basi tumpe pole. Msikilize mwenyewe akifunguka kuhusiana na uhusiano wake na Wema na kufurahia Wema kupata mtoto ambaye atakuwa ni ndugu wa mwanae.
No, yani wewe unahisi nitakuwa na neno gani video zaidi ya kushukuru Mungu? Mtoto ni wetu.
Ndio.
Lazima, yani hamna kinachobadilika. Ni jambo la furaha. Si unajua mtoto ni baraka.
Yeah.
Lola kupata ndugu yake ni jambo la baraka sana. Sababu na mimi nilizaliwa na ndugu zangu wengine ambao sio wa mama yangu lakini ni ndugu zako.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema, ni la baraka sana.
Safi. Wetu wengi wanaweza wakahisi labda kuna tofauti, kungekuwa na utofauti baina yako wewe na mama na Wema, lakini umeonekana kwenye ile video wewe umeongea vizuri, umefanya vile. Ile sababu ya kufanya vile ilikuwaje na una kipi cha kuongea?
Yaani sisi hatuna tofauti kabisa. Unajua sisi, unajua watu wanatofautiana, sisi tumelelewa kwenye mazingira, hatuna, yani hamna mambo ya Kiswahili na hamna sababu ya mimi na Wema kuwa na matatizo, kwa sababu kila mtu yuko kwenye nafasi yake na wakati wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye kuwa na mahusiano yake kama na baby daddy wangu haiwezi kufanya mimi nikamchukia Wema, kwa sababu hata asingekuwa naye Wema mimi nisingekuwa naye.
Yeah.
So, unajua ni swala la muda, maisha yanakuwaga hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kunifanya mimi nikamchukia, ngumu. Kwa hiyo Wema ni mtu ambaye nampenda, tunashirikiana vitu vingi, sisi ni watu wazima tayari, ni familia. Kwa hiyo ipo hivyo, hatuna tofauti yoyote na sio rahisi ije itokee.
Kwenye kushirikiana hapo ina maana mna mawasiliano sasa hivi, mnaongea moja kwa moja, labda akitaka kumuona Lola au wewe kwenda kumuona mtoto wake.
Waga tunaongea, si unaonaga mtoto wangu anakuwaga na Wema.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni ushirikiano huo tunao. Na lazima mwanangu anaweza kuwa naye yeye muda wowote.
Yeah. Very nice. Hiyo nzuri sana. Wewe ushamuona baby Olie?
Amna baby Oli tutaenda kumuona, hatujamuona kwa sababu ya hizo nani, hizo pilika pilika, pia tukataka tumpe muda atulie, akirudi nyumbani kwake Wema tutaenda kumuona, tunafahamu na yeye anajua, lazima tutaenda kumuona. Lakini sisi sio watu wa kupelekwa na pressure kwa sababu kulikuwa na mambo mengi hapo katikati, lakini tunajua ni wa kwetu, tutamuona muda wowote.
Yeah. Ukiachilia mbali na hilo, huyu Tunda ana zaidi ya mwaka mmoja hajaposti chochote kwenye Instagram yake. Nini kilitokea? Tatizo ni nini? Mbona haposti?
Akaunti yangu haina changamoto yoyote, haijawahi kuwa na changamoto. Ni mimi nilistop tu kupost.
Na sababu kubwa au umeamua tu?
Niliamua tu kujipunguza kwenye mitandao na nilibaki na TikTok kwa sababu ni kitu ambacho kina, si unajua TikTok imechangamka. Ndio maana unaona nafanya content kama zile so serious.
Yeah.
Kwa hiyo hayo mambo ya Instagram nilipunguza. Nitarudi nitaitumia soon, lakini mimi tu niliamua kupunguza, haina changamoto.
Na mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka jana ama?
Mwaka jana, mwaka jana, mwaka jana wote sijaposti. Mara mwisho ilikuwa mwaka juzi.
Okay. Kwa sababu tunajua ni balozi, ni influencer pia. Haijaribu kwenye upande wa kupata kazi nini?
Sasa mimi nilivyopunguza hivyo nilifahamu kwamba unajua mimi nilikuwa Sichukulii serious sana. Kwa hiyo mara mwisho nimaliza mkataba wangu na Kotek nilikuwa sina kazi nyingine. Kwa hiyo vitu nilivyokuwa na post ilikuwa ni picha zangu tu. Sikuwa na mkataba kipindi hicho naingia. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na kazi hapo katikati ni kipindi ambacho sijatumia account na sijaanza kuingia kuanza kusoma hizo DM. Kwa hiyo nitakapokuwa tayari kurudi nitaposti, na kama kuna kazi ambazo zitakiwa nifanye au zitajitokeza nitafanya na nitaanza rasmi.
Nakumbuka Okay, nakumbuka ni miongoni mwa watu ambao walianza mitandao mapema, na kipindi kile ulikuwa unaposti maeneo tofauti tofauti, wakaanza kusema oh, watu wana kazi ya kuposti kwenye mahoteli tu na nini.
Lakini ni siku
Ni ile pressure ndio imekufanya ukapunguza mambo ya
Aka, mimi sio mtu wa kupelekwa na pressure za mtandao. Kila siku nasema, yani mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo Instagram ni kitu ambacho mimi mwenyewe ndo naamua kuonyesha nataka nini. Kwa hiyo toka kipindi nakuwa mimi naanza na mitandao nilikuwa nimeamua kuonyesha style fulani tu ya maisha. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho nilikuwa nafanya Instagram kilikuwa ndo maisha yangu halisi.
Okay.
Kwa pressure mimi sio kitu kinachoweza kunibadilishia msimamo wa maisha yangu.
La mwisho la kumaliza, nilitamani kufahamu yuko kwenye mahusiano sasa hivi, ili asionekane labda kama anaingia kwenye familia haya Whozu, labda bado anamtaka Whozu kama vile ambavyo watu wamekuwa wakihusisha kwenye mitandao, mbona bado yuko karibu na Whozu, baby daddy tu na baby mama au ndio unaendelea ama vipi, ama kuna jambo jingine litakuwepo? So pia hilo amelizungumzia kwamba yuko kwenye mahusiano yake mengine na anatarajia kufunga ndoa.
Bado tukumpost kwenye akaunti yangu kubwa.
Ndio hiyo watu wanasubiri.
Lakini nimeshampost kila mahali.
Ni nani hivi ambaye hakumuona ni nani?
Nitampost Anaitwa David.
Anajihusisha na nini?
Ni mfanya biashara, ana biashara zake anafanya.
Okay, so kwenye media, kwenye mambo ya entertainment huko burudani au mambo ya media kama ilivyo zamani.
Aka, hapana. Yani hapana.
Wamekuchosha?
Na ndo ni kitu kikubwa nilikuwa naomba Mungu anitoe huko kwa sababu kwa sasa nipo tu sehemu sahihi.
Safi, na I hope mtafunga ndoa hivi karibuni.
Inshallah, inshallah ndo mategemeo yetu, tunaomba Mungu.
Bana, hii hapa ni kutokea Entertainment za AyoTV. Mimi naitwa Vido Vidox wa AyoTV ENT.